Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu ndugu mpenzi msikilizaji katika vipindi vyetu vya dua pamoja na tiba za kisheria kama tulivyoelekezwa na wanazuoni wetu walivyotupitisha insha Allah. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo nakuletea tiba ambayo watu wengi huwa wanaipenda sana na wanaitaka sana, lakini kwa bahati mbaya aidha hawajapata mtu wa kuwasaidia tiba hiyo, au kutokujua au kutokuuliza. Sasa leo mimi nakuletea tiba hii, na tiba hii ipo kwa namna nyingi sana, lakini mimi leo nakupa kwa namna nyepesi ambayo itakusaidia. Nayo si tiba nyingine, ni tiba ya kumkomoa mchawi aliyekuja kukuroga. Wachawi bwana ni watu ambao wabaya kweli kweli, na ni watu ambao hawapendi maendeleo hata kidogo. Ni watu ambao wanapenda kurudisha watu nyuma. Sasa utafanya kitu gani ambacho kitamwadhibu na kitamrudishia ubaya wake yule mchawi ambaye aliyekufanyia wewe ubaya? Sasa hapa kuna namna nyingi, lakini mimi leo nimeamua kukuchagulia namna moja ambayo itakusaidia. Lakini kabla ya yote ni kujaribu kukufafanulia, alafu tuje kwenye tiba yetu. Kwa mfano, unaweza ukawa umelala usiku na umemwota mtu kuanzia mida ya saa 7, saa 8, saa 9. Mara nyingi tunaambiwa mida hii ukiota ndoto, ndoto hiyo huwa ni ya kweli. Yaani usiku wa manane ukiota ndoto, basi ndoto hiyo huwa ni ya kweli. Sasa ndoto kama umemwota mtu ambaye anakuja, huyo mtu anakuja na kukwangia, anakufanyia mambo mabaya, basi ujue huyo mtu ni kweli. Kama utakuwa umeota mida ya saa 7, mida ya saa 8 kuelekea saa 9, yani ile mida usiku wa manane, ukiota hivyo basi ujue ni kweli. Sasa unaweza ukaota ama wakati mwingine usiote, ukahisi tu unaumwa na kupata maumivu, basi hao ni wachawi. Wakati mwingine huwa wanakuchezea, lakini mara nyingi ukiwa unaotaota hivyo basi ujue wanakuchezea. Sasa wakati mwingine unaweza ukamwota mtu unamfahamu, wakati mwingine mtu usomfahamu, wakati mwingine wachawi wana mbinu nyingi, wanaweza kukubadilishia sura ya mtu wakamweka hata mtu ambaye wewe unamfahamu lakini sio yeye, wakaja watu wengine. Kwa hizi zote ni njia zao ambazo wao wanazitumia. Sasa wewe yote usijali ulimuona nani nani, wala usijali. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kurudisha ule uchawi wake aliyekuroga, kumrudishia yeye mwenyewe. Hapa ndipo kwenye somo letu la leo. Utamrudishiaje uchawi wake aliyekuroga ukarudi kwake kama alivyokusudia? Hakuna njia, ziko njia nyingi, lakini mimi najaribu kukupa njia mojawapo ambayo itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana na ni nyepesi tu. Kama ulishawahi kufanikiwa kufika madrasa, ulisoma, hata kama hujamaliza juzu amma, lakini umesoma, umefika hata umemaliza hiyo juzu amma au umefika sura ya mbele mbele kidogo, basi kama unaweza kusoma Alamtala, leo nakupa tiba hii ya kurudisha uchawi. Hii ni zaidi ya arobadili. Hii ni zaidi ya arobadili. Unarudisha uchawi kwa yule aliyekuroga. Unafanyaje basi? Cha kwanza unachukua udhu wako. Ukishachukua udhu, unavaa nguo zako nzuri kabisa, Unaweka sehemu ambapo unapokwenda kusomea dua, unaandaa sehemu nzuri ambaye safi, ambayo iko tohara. Ukishafika hapo sasa, ndipo ambapo unafunua sura yako hiyo Alamtara na kuanza kuisoma. Sasa sharti ya hii sura ambayo inataka irudishe ubaya ule ambao wewe umetumiwa au umefanyiwa. Sharti la kwanza, usimtaje mtu jina. Usimtaje mtu jina. Kwa nini usimtaje mtu jina? Ama usimkusudie mtu katika moyo wako, hata kama yule uliomwota, lakini wewe sema, mimi Mwenyezi Mungu nasoma dua hii, makusudi yangu imrudie ubaya wake yule ambaye aliyenikusudia mimi ubaya huu ambao ninao, ama ubaya huu ambao mara nyingi nauota katika ndoto yangu. Basi hapo tena unakuwa umemwachia mwenye ulimwengu wake. Mwenye ulimwengu wake utamrudishia ubaya ule kama ulivyo na kama ambavyo ameelekeza katika vitabu. Basi utachukua ile Alamtara, na sharti ya ile Alamtara utaisoma mara 73. Utaisoma mara 73. Narudia, Alamtara utaisoma mara 73, lakini kutakuwa na utaratibu maalumu wa kuisoma. Nimekwambia sharti ya kwanza ujue kabisa unamwelekea nani? Mwenyezi Mungu. Na kama unamwelekea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo kuzidi vitu vyote ambavyo unaviona. Hata huo uchawi ambao wao wachawi wanajivunia umeumbwa na Mwenyezi Mungu, ingawa Mungu ameikataza elimu hiyo kuichukua, kwa sababu katika elimu mbaya yenye kudhuru ni elimu ya uchawi. Lakini mchawi wa wachawi ni Mungu, kwa maana hawa wachawi hao wanafanya yao kwa sababu Mungu ameshusha elimu hiyo, ingawa ameikataza watu wasijifunze. Kuna historia kubwa sana ya kushushwa uchawi, imekuwaje na kwa nini na kwa nini umekatazwa, lakini si mahala pake. Mimi leo najaribu kukupa kinga yake ili ule uchawi urudi kule ulikotoka. Sasa uchawi ule utarudi vipi? Sasa tunaanza kwenye Alamtara. Utakaa kitako hapo. Cha kwanza utaanza kumswalia Mtume mara 100. Kwanza utataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, utaleta istighfari mara 100 na utamswalia Mtume mara 100. Baada ya hapo utaanza bismillahi, utasoma Alamtara zako zile 73. Lakini zile Alamtara 73 utazisoma kwa utaratibu ufuatao. Utaanza ya kwanza mpaka ya 10, kwa maana 10 la kwanza utasoma. Ukimaliza 10 la kwanza, kama utatumia ubani pale, utawewesha moto, utaweka ubani basi, ama utaweka udi, lakini hakikisha ukisoma ya kwanza mpaka ya 10 utatia nia tena. Kama mwanzo unavyoanza unatia nia, ikimaliza 10 unatia tena nia yako. Na nia yako nikusaidie, kuna nia nyingi hapa, lakini zikusudie ubaya huu kumrudia yule aliyekuzuru katika ubaya, aidha umemwota ama umeona ubaya umefanyiwa. Lakini hapo ni baada ya kupata matibabu ya ubaya huo. Kama utakuwa umefuatilia somo langu la kwanza kabisa la dua kwa ajili ya uchawi na nini, nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hapa sasa tunakuja kurudisha ule uchawi ulio ukuta kwa mwenyewe. Sasa ukishasoma 10 tayari unatia nia, unasoma 10 la pili, yani unasoma tena mara 10 zingine. Ukishasoma tena mara 10 la pili, ukimaliza unatia nia zako, unakwenda tena 10 la tatu, Unatia nia zako tena. Ukimaliza 10 la tatu unakwenda tena 10 la nne, unatia nia zako tena, unakwenda tena 10 la tano, unatia nia zako. Wakati huo unasoma, unatakiwa utulie akili yako na usome vizuri kabisa. Unasoma tena 10 la sita, alamtala hiyo tena unasoma mara 10 tena la sita inakuwa mara 60. Unasoma tena 10 la saba inakuwa mara 70. Unatia nia, alafu unamalizia mara tatu, kisha unamswalia Mtume na kutaka istighfari kwa kumaliza dua yako. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini kila anaposema tusome dua anasema kwanza tulete msamaha kwa Mungu alafu tumswalie Mtume? Nasema hivi kwa sababu hakuna dua yeyote ambayo itapokelewa kama hakuna swala ya Mtume. Yaani uwezo ukaomba dua likakubaliwa kama haujamswalia Mtume. Omba utakavyoomba, sababu Mtume ndio kipenzi cha Allah. Kwa hiyo lazima mswalie Mtume, kwa sababu katika ibada zote binadamu tunafanya na Mwenyezi Mungu hafanyi, lakini ibada ya kumswalia Mtume basi Mwenyezi Mungu pia anaifanya, kama anavyosema baada ya a'udhu billahi, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa maana katika ibada ya kumswalia Mtume Mwenyezi Mungu naye anamswalia Mtume. Sasa kama Mungu anamswalia Mtume, we nani usimswalie? Kwa hiyo lazima umswalie Mtume, na baada ya kumswalia Mtume ndipo utaendelea na dua yako kama ilivyo. Sasa ukishamaliza hiyo mara 73, sasa mule katika zile nia unatakiwa utie nia nzuri, usimkusudie mtu, kwa sababu dua hii kama utamkusudia mtu ambaye hajakufanyia ubaya, bi maana ule ubaya utarudi tena kwako, kwa hiyo utakudhuru tena. Sasa ili usipate madhara na uepukane na matatizo yote hayo, basi itabidi usitie nia kumtilia mtu. Wewe unachotakiwa ni kutia nia mwenyewe kwa yule ambaye atakukusudia. Hii ni dua kubwa sana, dua kubwa kwelikweli, kwa sababu hii dua ni mustajaba, ni dua ambayo mimi binafsi nimeshaijaribu kwa watu kadhaa na wengi walifanikiwa na waliona matokeo. Kwa hiyo hii ni dua ambayo haina shaka, haina shaka, na ni dua kubwa kabisa. Zipo nyingi, lakini hii nimejaribu kukupa kwa wewe mtu wa kawaida, ama sisi watu wa kawaida ambao tunataka kujifunza hivi vitu kama silaha, ili tusimshirikishe Mungu kwenda kwa watu ambao wakatuongopea, wakatuchukua mang'ombe 6, 7, 8, 10, wakatufanyia kila hila, mwisho wa siku hakuna mafanikio. Lakini kwa dua hizi zitakufanya wewe ufanikiwe na ya kwako ya kuendee kama yalivyo. Sasa basi, ukishamaliza dua hii, kama nilivyokuambia, unatakiwa utie nia nzuri. Nia kama nilivyokuambia, kama unashindwa kutia nia, nisikilize mimi vizuri, kwamba muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi simjui anaonifanyia ubaya, ila mimi naona napata madhara tu ya ubaya. Basi Mwenyezi Mungu nakuomba kwa ndoto zile ninazoziota usiku mbaya mbaya, najua wapo wananikusudia mimi uchawi, wananikusudia mimi mambo mabaya. Basi Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya sura hii na kuomba Mwenyezi Mungu warudishie ubaya huu kama ambavyo walivyonikusudia mimi. Kama walinikusudia nife, basi wafe wao. Kama walinikusudia niyumbe kwenye maisha yangu, basi wayumbe wao. Kama walinikusudia katika jambo lolote baya, basi liwakute wao wenyewe. Kwa kufanya hivi, Utakuwa umekamilisha dua hii kwa uzuri kabisa. Sasa nikwambie jambo moja, kuna vitu vingi pia vya kufanya, lakini siwezi kukwambia humu kwa sababu nikikwambia wale watu wabaya pia watakuwa wanajifunza hapa jinsi ya kutoka. Lakini kwa kufanya hivi tu ni 100% kila jambo litakwenda kama lilivyo. Kama unaweza kusoma utafanya mwenyewe, la kama unaona huwezi, basi utamtafuta mtu ambaye anaweza kusoma hii sura vizuri atakusomea. Lakini nikwambie jambo moja, Mwenyezi Mungu hapendi sana dua hizi zisomwe na watu ambao wachafu wachafu, labda mtu kashatoka huko kuzini, kashatoka kufanya mambo yake ajabu ajabu, then anakuja kwa sababu anajua tu kusoma, atakusomea, lakini hutoona mabadiliko. Kwa maana ipi? Simaanishi kwamba Mwenyezi Mungu apokee. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea dua ya mtu yoyote ambaye anamtaka, lakini lazima tujikaribishe kwake kwa kufanya mazuri. Kwa kuna wepesi zaidi ukimpata mtu ambaye unahisi ingawa mcha Mungu anamjua Mungu, lakini unahisi at least anaweza akawa ni mtu ambaye mwema, ana mambo machafu machafu kwa hisia zako, ingawa Mungu ndo anatujua zaidi, lakini hivyo. Lakini usije ukamchukua tu mtu ile mradi tu anajua tu kusoma basi akakufanyia, unaweza ukajilaumu. Lakini kama unampata mtu ambaye unahisi huyu kidogo anaweza, na hii sio kwa kumkagua labda akavaa kanzu kubwa, kanzu pana au inang'aa sana kanzu yake. Hapana, inaweza ikawa kanzu yake haing'ai ama havai kanzu, lakini anajua, lakini ana utulivu, unamuona kabisa hana skendo chafu chafu, hana kile ambacho anajua, basi unamwachia Mungu anakufanyia. Na la ukiona ngumu zaidi, namba yangu ya simu ni 0712 17 69 10. Unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp kwa namba hiyo, ama unaweza ukanipigia namba hiyo hiyo. Basi tunaweza tukawasiliana na tukajua tusaidianaje. Naweza nikawepo mimi mwenyewe ama nikakuteulia mtu ambaye anaweza akakufanyia kama nitakuwa niko bize sana. Narudia namba yangu 0712 17 69 10. Hiyo inapatikana kote kote kwenye WhatsApp pamoja na kawaida. Narudia ili usipotee, 0712 17 69 mwisho 10. Unaweza ukanitafuta na tukaendelea na mjadala wetu na tukafanya hayo mambo. Sasa basi, nadhani nitakuwa nimekufundisha hapo jambo la kulifanya, kwamba dua hii utaifanya kama utahisi unarogwa ama utahisi unafanyiwa vitu vibaya, basi ili mambo hayo yamrudie yule ambaye anakufanyia, sharti lake lazima lazima kabisa, sharti lake lazima limkute na limrudie. Dua hii sasa nakuletea katika sehemu ya pili na kwa taratibu huu huu. Mara nyingi kuna watu wengi hudhurumu watu, watu wengi hudhurumu watu. Kwa mfano utakuta mtu labda mtemi tu anataka kudhurumu haki yako, nenda kokote nifanye chochote mimi. Ama mtu ana cheo kikubwa kumradhi, mtu labda ana cheo kikubwa, utaniweza nini? Mimi nafanya kazi ofisi kubwa bwana, mimi niko ofisi fulani bwana, we nenda kokote, hakuna atakaye kusaidia bwana. Na una hakika kabisa wewe sasa huyu mtu umepambana naye ameshindwa, na kweli amekudhurumu, lakini kutokana na pesa zake na uwezo wake, basi wewe unaonekana una akili, unaonekana una maana, unaonekana mjinga, yeye ndio kila kitu na anakudhurumu haki yako hiyo. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, tumia dua hii hii.
Kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kufuata utaratibu huo. Utanunua ubani wako, utawasha moto wako, utaweka kitezo, utatawaza, utaelekea kibla na utamuomba Mwenyezi Mungu kwa unayoyataka. Kwa hiyo Mungu atamchagulia cha kumpa huyu mtu. Namwambia Mwenyezi Mungu, mimi bwana na kiwanja changu, huyu bwana kaamua tu kwa utemi wake kunidhulumu hiki kiwanja. Tukienda mahakamani anatoa rushwa, anashinda yeye. Tukienda huku anashinda yeye, tukienda huku anashinda yeye, lakini hii ni haki yangu. Mwenyezi Mungu, wewe ndo hakimu, wewe ndo mjuzi wa kila kitu. Basi mimi Mwenyezi Mungu, mimi nasoma la mtara hii, naomba Mwenyezi Mungu kwa dhuluma alonifanyia huyu, basi umwangamize. Hapo tena kama kweli umedhulumiwa, hapo hakuna kupapasa jina, hapo unataja kabisa. Kama aliyekudhulumu anaitwa Kidude, mtaje Kidude. Aliyekudhulumu anaitwa Joni, mtaje Joni. Aliyekudhulumu anaitwa Musa, mtaje Musa. Alafu mwachie Mungu amnyooshe. Ndugu mpenzi msikilizaji, hizi ni dua nzito sana, dua ambazo walizokuwa wanatumia wacha Mungu wa zamani, mitume huko nyuma walikuwa wanatumia wacha Mungu, watu wakubwa kabisa katika imani za kiungu, na zilikuwa zinaonyesha maajabu makubwa kabisa. Sasa unatakiwa wakati unasoma hizi dua usiwe na shaka kabisa na Mungu. Kwanza nikwambie tu katika sifa moja ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unapomwomba hataki umtilie shaka, kwa sababu yeye ndiye kila kitu unachokiona. Yeye ndiye anayeweza kufanya kila jambo unaloliona katika dunia hii. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kulifanya. Hayupo mwenye kulifanya isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi msikilizaji, unapomwomba Mungu ondoa shaka na majibu utayapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana sifa ya kutunyima sisi waja wake. Na anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba watapokuuliza waja wangu, basi waambie mimi nipo karibu sana. Nipo karibu. Ndio niombe mimi nitawajibu. Mwenyezi Mungu yuko karibu kuliko hata ambavyo unafikiria. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, kwa nini umwamini binadamu wenzio ushindwe kumwamini Mungu? Kwa hiyo muamini Mungu. Sasa kama utaweza kufanya mwenyewe utafanya, na kama utaona kufanya mwenyewe ni ngumu, basi namba zangu ndio hizo. Hapa nimekufundisha vitu viwili. Nimekufundisha kurudisha uchawi kama utakuwa umefanyiwa, lakini pia nimekufundisha dua hii hii katika jambo ambalo mtu amekudhurumu, lakini uwe na hakika kwamba huyu mtu amekudhurumu kweli, sio wewe unaleta magumashi alafu unamwomba Mungu. Mungu ni mtenda haki. Kwa Mungu anajua ndani ya moyo wako na kila kitu. Na sio hivyo tu, hata mtu ambaye unahisi una mke wako pengine mzuri, mke wako huyo jamaa unasikia na vijana wa kisasa tunasema anapiga, basi we mfate kwanza yule kijana, mwambie bwana kijana, huyu bwana mke wangu naomba niachie. Mfate, mwambie. Unapomwambia akijibu jeuri, mfate tena, mnasihi, mwambie bwana achana bwana, sio vizuri. Sasa ukiona anazidi sana jeuri na unamnasihi, wakati mwingine anataka kukupiga hata wewe mwenye haki, basi elekea kwa Mungu, mwelekeze hii, afu utaona kitu gani kitakachomtokea. Lakini kama anakusikiliza, umemwambia kakusikiliza, kaachana naye, basi kwa sababu ni masuala ya kibilisi tu, bahati mbaya hizo za kibinadamu, na mwanadamu hajakamilika, unaweza ukamwelewesha akaelewa, basi akaachana na hilo jambo. Lakini ukimwona jeuri na analeta kiburi, basi fanya hivyo, alafu utaona kitakachomtokea. Lakini kwanza mfate na kushauri usifanye bila kumfata. Fata hata mara tatu, wakati mwingine hata zaidi ya mara tatu mfate. Lakini baada ya hapo ukiona analeta jeuri, basi mwelekee Mwenyezi Mungu, muombe katika hilo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Lakini si kwa mke tu, hapa nimezungumzia upande mmoja hapa, na upande pia wa mwanamme nayo pia hutokea. Inawezekana mke wewe ndio unachukuliwa mume wako sasa. Sasa unafanyaje hapo? Nadhani lazima naye upambane, ujue mambo yanavyokwenda na ujue kitu gani kinakuwa hapo. Baada ya hapo basi lazima ujitetee ili maisha yako nao yafanyeje, yaende. Vijana wa sasa husema kwamba ugali wako, unatetea ugali wako. Ni jambo muhimu hilo nalo kulitambua kwamba sasa mimi natetea ugali wangu. Kwa hiyo unapofanya hivyo inasaidia. Kwa ndugu mpenzi msikilizaji, dua hii ni dua kubwa na dua ambayo ukiitumia basi utaona majibu yake papo hapo na utafurahi sana, na wakati mwingine utanipigia simu hata kunirushia hela juisi, sio mbaya. Lakini ukiona unashindwa, basi nitafute, nipigie simu ama namba yangu hiyo ya WhatsApp nimetaja, basi utanitumia WhatsApp. Kama utaniona WhatsApp sipo online, basi utapigia simu, tutashauriana zaidi jinsi ya kufanya. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi nimeamua kutoa vipindi hivi ni kwa sababu ya kusaidiana. Unajua binadamu wakati mwingine tuna changamoto nyingi sana zinatukuta, na wakati mwingine tunakosa ufumbuzi wa changamoto hizo kwa kudhani kwamba hakuna anayeweza kutatua. Mimi nikwambie, hakuna aliye mkubwa kuliko Mungu, hayupo. Mungu ndiyo mkubwa wa wakubwa wote unaowajua wewe. Mungu ndiyo mkubwa wa wakubwa wote unaowajua wewe, na Mwenyezi Mungu ndiye anatisha kweli kweli. Mwenyezi Mungu ndiyo jabari kweli kweli. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye nguvu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mtegemee Mwenyezi Mungu ukweli kwa ukweli kabisa, utaona miujiza ya Mwenyezi Mungu na utakuwa mwenye kulindwa na Mungu katika hali zote ambazo wewe zitakukuta, kama ambavyo anatoa mafundisho yake haya kwa ajili ya kutuweka sisi katika usalama. Lakini nikwambie tena kwamba wachawi wengi huwa wanatamba sana kwa kujiona wao wamefanikiwa, lakini nikwambie jambo moja tu, hawana mwendo. Kama kweli unamtegemea Mwenyezi Mungu na unafanya hizi dua, mchawi lazima akuogope, na wakati mwingine anaweza akakuita wewe ndio mchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa amefeli juu ya lile ambalo alilokusudia. Nikwambie jambo moja, hii dua mimi mwenyewe binafsi imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nikudokeze kidogo tu, kuna biashara fulani hivi nisingependa kuitaja, lakini ni biashara halali nilikuwa nikiifanya. Lakini katika maeneo ambayo nilikuwa nikifanya biashara hiyo, kulikuwa na vigogo, watu ambao wako muda mrefu sana. Baada ya mimi kuelekea katika lile eneo, wakahisi kwamba mimi ndio nimekwenda kuwavurugia. Kama unavyojua tena kwenye ugali ya kukosi mambo mengi. Basi pale watu wakawa wanazungumza mambo mengi tu. Oh, yule ataondoka tu hapa, atashindwa, mimi sijui na babu yangu, wengine oh, mimi nina nani, sijui nikienda huko huyo akai. Basi kila mmoja alizungumza lake kwa matamanio yake. Mi watu unifuata na kunambia, lakini mimi nikasema hakuna aliye mkubwa, hakuna aliyekuwa juu zaidi ya Mungu. Nilichokifanya baada ya kuona mambo pale yamekuwa yamevurugika kidogo na sielewi elewi, mara nikipita na kuta nazi njia panda ama la naota mandoto sielewi, basi nikakaa chini nikamwomba Mungu kwa kutumia dua hii hii. Sawa ndugu yangu, nikatumia dua hii hii. Basi nilivyotumia, ndugu yangu, nikikwambia Mungu ana miujiza, ana miujiza. Mmoja wapo baada ya siku 3 aliparalaizi mwili mzima, na mwingine alipata ajali ya pikipiki, na mwisho wa siku nikaitwa mimi mchawi, mchawi, lakini ukweli kwamba wao ndio walikuwa wakinifanyia mimi ubaya na Mungu akanijibu.
Na kuomba ndugu yangu, tumia dua hii na muamini Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Lakini nikuongeze tu kwa faida zaidi juu ya dua hii. Kabla hujafanya wewe mwenyewe ama mtu kukufanyia, wewe mwenyewe unaweza ukatafuta hela yako ya kawaida kiasi ambacho unaweza kukipata kama 3,000, 10,000, inategemea na wewe kipato chako. Utakwenda kutoa katika nyumba yako ya ibada kwa nia kabisa kwamba Mwenyezi Mungu, kwa sisi Waislamu tunaenda msikitini vizuri zaidi na kwenda kutoa pale sadaka, au unamtafuta mtu tu njiani unamuona wale wanaomba, Mwenyezi Mungu, natoa sadaka hii ili unitatulie matatizo yangu kwa dua ambayo mimi nakwenda kuisoma. Basi unakwenda kuisoma dua ile na matokeo yake utayaona, utayaona kabisa kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, nakuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe, yule wa kwanza kupata video zangu, na tujifunze dua na tuondoshe matatizo kwa kupitia dua. Usisahau kunipigia kama utakuwa huwezi kusoma mwenyewe na hujapata kukusomea. Namba yangu 0712 17 69 mwisho 10. Karibu. Mimi naitwa Ustadh Mengi ama unaweza kuniita Ustadh Nasoro. Asante, karibu kwa kunisikiliza.